Maana nipo kitaa cha Sinza, Dar es Salaam, of course, moja kati ya sehemu ambazo pia zina studio nyingi sana. Leo nipo maeneo haya ya Sinza na hii ni Sinza Madukani, right? Yes, Sinza Madukani. By the way, ni studio ambayo pia ina msanii ambaye pia unamshuhudia hapa, naizungumzia Dreams Cash. Moja kati ya studio ambazo pia sasa hivi zinakuja vizuri sana. Unajua hilo? Anyway, leo niko na mshikaji wangu anaitwa Lorn Music, mmoja kati ya wasanii ambaye pia nimemjua muda mrefu kidogo, ilikuwa kama miaka kadhaa, ilikuwa ni mkoani Iringa. Lakini pia jamaa ameamua kujitafuta kwa namna yake, amedrop Dar es Salaam na amekuwa chini ya Dreams Cash. Nakwaje mzee?
Shwari, fresh kabisa.
Uko poa? Lorn Music.
Yeah, that's my name.
Okay, nice. Bana, nimekufahamu zaidi mi wakati tumemiti Iringa na tulikutana kwenye show. Bana, muda mrefu kidogo, ni miaka mingapi ile?
Ah, nadhani ilikuwa 2019, kwa mpaka sasa hizi ni miaka fulani kama mitatu minne hivi. Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye peji za umbea, mara nyingi nimekutana nayo hii hapa ambayo pia inakuhusu sana. Kulikuwa kuna picha ambayo zinasambaa zikionyesha picha yako na pembeni kuna DJ mmoja mkubwa sana Bongo, namzungumzia DJ Sinyorita. Nikasema like what? Hawa watu wana date au vipi? Then hapa unaniambia kuna ngoma umemwimbia. Kitu gani ambacho kimekufanya zaidi na kuinspire zaidi umwimbie nyimbo DJ Sinyorita? Na kweli mahusiano haya yapo ama una hisia zozote za kimapenzi na DJ Sinyorita?
Yeah, na kila sababu ya kumwimbia Sinyorita kwa sababu Sinyorita mwenyewe ukimuona yule tunamuona, ehe, mtoto ni mashallah na ni DJ, na Sinyorita ni moja kati ya kina dada ambao wamejitahidi sana kuprotect behavior yao na brand yao. Sijawahi kusikia vitu vyote vya ajabu vya ovyo ovyo vikimuhusu. Yes, kwa hiyo kwa mtu kama mimi mwenye ndoto lazima nitamani kuwa na mwanamke kama yule ambaye ana sifa kama hizo, ni smart, hana maseke yoyote. Yeah, kwa hiyo na sio leo, ni tangu muda toka niko Iringa huko na haswa nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa namwangalia nikisema, ah, mtoto huyu, huyu mtoto huyu. Yes, kwa hiyo muda nadhani ukifika, yes, kila kitu kitakuwa vile.
Okay. Uliwahi kumeet naye maybe ukamwezea ukaexpress mahusiano, I mean hisia zako?
Ah, yaani mimi kitu nilichokifanya nikasema huyu sitaki kukutana naye, sitaki kumwambia wala nini, huyu namchapa na goma. Na goma ndio hilo hapo nimemchapa nalo, inaitwa Sinyorita. Na goma ni kwa ajili yake lakini pia kwa ajili ya mashabiki. Yes, kwa sababu mwisho wa siku ni mziki. Kwa hiyo yeye pia message nimedeliver kwake, lakini ni mashabiki kwa sababu vitu nilivyoviimba mule havimuhusu yeye tu, vinawahusu watu wote wazuri, watoto wote warembo na everything. Kwa hiyo mashabiki wasione kama nimewabagua, nimewanyima nyimbo, nimempa Sinyorita tu. Hapana, nyimbo ni ya kwa ajili ya wao wote, lakini Sinyorita ndo mimi ndo nilimwimbia yeye. Kwa hiyo na yeye shabiki akisikiliza anaweza kumwimbia yoyote.
Una hisia zako za muda mrefu sana kwa DJ Sinyorita tangu huko Iringa. Umeslide sana DM na imani mpaka mwaka huu 2022. Uliwahi ulipata replyment yoyote kutoka kwa DJ Sinyorita kweli?
Na sijawahi kumDM kwa sababu unajua mimi hata mpaka sasa hivi sijawahi kumDM Sinyorita. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Na nasikia hata hujamfollow.
Hata nimemfollow jana. Lakini nimeona msanii ananiimbia hata ni follow, nikaona nimtie follow, kwa nimemfollow jana. Nilikuwa nikifanya hivyo, yani hivyo vitu nilivifanya, nilikuwa nikivifanya naona kama hawezi kureply kwa sababu yule yuko busy na anatafuta na wasanii wengi. Na mimi kama ningemDM angehisi tu ni msanii nahitaji vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko bado natafuta sababu ya yeye kunijibu, kunipenda. Yes, bado sijaipata sababu hiyo. Kwa hiyo nikiipata tutaendelea, lakini nimuimbia.
Sinyorita.
Watoto wanaendana tu, tunaendana, mimi naona tunaendana. Unajua Sinyorita yeye kashajipata, mimi bado sijajipata, lakini tunaendana bwana.
Mrembo yule, unajua mzuri.
Mimi mwenyewe si Mnyamwezi, afu tena naendelea kuwa Mnyamwezi. Kwa hiyo watu waendelee kunisupport nijipate. Afu Sinyorita mwenyewe anaona mtoto, yeah, inawezekana tu. Unajua nakumbuka Dogo Janja kipindi anamuwaza ili ni Woya, ukimuuliza anaendana naye isingekuwa inawezekana, lakini ndo mpaka ikawezekana hiyo. Kwa hiyo hamna ambacho hakiwezekani. Alafu Sinyorita ni mwanamke tu na ana moyo wa kawaida. Yes, kwa watu wasimchukulie kwenye ile link yake ya ustaa, yeye pia ana moyo, anaweza kumpenda mtu yeyote yule. Endapo tu yeye atamuonesha mapenzi ya kweli. Unajua wanawake wanapenda mapenzi ya kweli. Yeah.
Mara pap kwenye kamera.
Hilo hapo.
Sinyorita huyu hapa. Kitu gani cha kwanza kabisa ambacho pia tunaweza kukitoa kutoka moyoni kwamba Sinyorita mama 1 2 3.
Ya, kitu cha kwanza namuuliza Sinyorita, umesikiliza nyimbo lakini? Kwa sababu nimemtagi sana, kwa hiyo nitamuuliza amesikiliza nyimbo. Baada ya kunijibu kama amesikiliza au hajasikiliza, nitapata kitu cha hapo hapo cha kumwambia. Unajua sisi wanaume muda ambao tuna approach, yani vitu material yanakujaga, sio uweze tu kutunga kutoka unakotoka, hapa nitaenda kumwambia hivi, hapana. Vitu vinatokaga hapo hapo tu.
Yes, mtu unampenda, huwezi kukosa cha kumwambia. Kwa hiyo kitu cha kwanza nitamuuliza, nyimbo yangu anaijua, amepata muda wa kuisikiliza, akaiona. Yes, alafu pia yeye ni DJ. Kwa hiyo na maswali hayo kwa njia mbili kwamba nimemsikiliza, amesikiliza kwa sababu nimemuimbia, lakini yeye ni kama DJ anaweza kunisupport kwa sababu nyimbo ni kali. Yeah.
DJ Sinyorita pale kwenye XXL ya Clouds anapiga ngoma. DJ Sinyorita hapo anapiga ngoma inaitwa Sinyorita.
Sinyorita, yeah.
Imagine.
Yeah, Sinyorita jua hilo ni jina fulani, sijui kufanya utafiti ni jina fulani kama la wapi huko, na ni jina ambalo lina sifa za mrembo. Yeah, Sinyorita ni kama mrembo, yani ni tafsiri ya mrembo. Kwa hiyo hata kama atakuwa, hata kama hata nikupenda mimi, lakini hata kama ataipiga ile nyimbo atakuwa anaipiga kwa sababu yeye pia ni mrembo. Yes, na Sinyorita ni mrembo. Yeah.
Sawa. Lorn, wewe ni msanii ambaye pia sasa hivi najua unajitafuta na tumeona pia baadhi ya wasanii ambao walijitafuta kipindi kile, wasanii kama wakina Ibra, wasanii watu kama wakina Marioo na wasanii ambao pia tayari wameshakuwa kwenye piki sasa hivi. Utofauti wa Lorn na wasanii ambao pia tayari wameshakuwa kwenye piki sasa hivi ukoje? Kitu gani ambacho pia mashabiki wanaleta tofauti kipya kabisa kwenye career yako?
Nadhani vitu vyangu vingi vipya vitazidi kuonekana kadri ninavyozidi kufanya kazi. Unajua siwezi kuonyesha watu upya mapema hivi kwa sababu vitu vipya vinakuja kutokana na mazingira ambayo tayari umeshayatengeneza yanaweza kukuruhusu kuonyesha vitu vipya. Kwa hiyo watu wanisupport na vitu vingi vikubwa na vipya, lakini style yangu tu ya kuimba nahisi mimi mwenyewe nikijisikiliza hata nyimbo zangu naona tayari ni utofauti. Yani ukinisikiza tu mimi tayari ni tofauti. Kwa hiyo nahitaji tu kuweka zingine extra hapo mbele endapo watu watanisupport.
Ukutana na mtu anakuambia bana, ah, mbona mimi sioni unacho sound tofauti kabisa, ni kama Ibra, kama una Ibra fulani hivi. Ulichukuliaje?
Hajanisikiliza au kanisikiliza kwa sikio, yani amenisikiliza huku unamuwaza Ibra. Nisikilize mimi huku unanifeel mimi. Sikiliza nyimbo zangu hata mbili tatu. Yes, utanisikia.
Mara ya kwanza kuna clip nimewahi kuiona, niliona pia msanii mwenzako Marioo alikuwa alijisnap akiimba ngoma yako. Ile clip kwa mara ya kwanza ulivyoiona ulichukuliaje? Mtu kama Marioo kujisnap anaimba ngoma yako.
Da, ile kwangu ilikuwa kubwa na katika vitu ambavyo vimewahi kunitia moyo sana ni kile. Yes, ilinitia sana moyo na alinitumia mwenyewe. Na Marioo amekuwa ni mtu ambaye unajua Marioo alikotoka inawezekana ndo sisi huko ambako tupo. Kwa hiyo lazima anakumbuka sometime yeye alivyohustle, anatuangalia na sisi wadogo zake tunavyohustle, anaona kwamba aliyoyafanya yeye ndo madogo zangu anafanya. Kwa hiyo anakuwaga anapata ule moyo kila sababu ya kutusupport. Na kile anachokifanya Marioo ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo sisi pia tunamshukuru sana kwa sababu nimeona tu sio mimi, anasupport na vipaji vingine vingi tu. Kwa hiyo aendelee na moyo huo huo, na mimi nilishukuru sana na kwenye mziki wangu mimi ile ilinipa nguvu. Kwa sababu kuna muda tunapambana bro mpaka unakata tamaa, unaona unakosa hata hela ya kula na nini, lakini ukiona clip kama ile sasa, mbona bro huyu anajua ngoma yangu, unapata nguvu, unapata nguvu. Yeah. Yeah.
Baada ya ile tumeonana Iringa, ulikuwa ushakuja huko au ulikuwa bado?
Hapana, nilikuwa sijawahi kufika Dar. Unajua mimi nimechelewa sana kuja mjini na nilikuwa muoga na nilikuwa natamani ninapofanya kazi zangu sehemu niliopo kwanza wanipe baraka, wanibless, wanipende, then niende nikatanue wigo wangu. Kwa hiyo mimi mjini nimechelewa. Nadhani mjini nimekuja 2020. Yes, nimekuja late sana. Yeah.
Sawa. Iringa those days I think bado ulikuwa unafanya muziki, si ndio?
Yes, yeah, nimefanya mziki na mimi Dar umenileta mziki. Yaani mimi niliitwa. Yes, nakumbuka tulikutana kwenye ile show na wengi walikuwa wanafikiria labda nitakuwa too much money na nini.
Yeah, nakumbuka ile.
Yes, sasa nilifanya ile show vizuri wakapenda na Whozu wakani promise pale vitu vingi. Kwa watu wengi wakaamini kwamba mimi nitakuwa too much money, lakini haikuwepo hivyo. Kwa hiyo nikaendelea kufanya harakati zangu kule, Dreamcash wakaniona, wakanifuata kule. Yes, kwa hiyo ndo hicho ni kitu ambacho nilikuwa hata mimi siku zote nakipigania. Nilikuwa natamani nifanye kazi zangu watu wazione, wanifuate wenyewe.
Sawa, hapo hapo tuanzie kwenye issue ya Whozu. Wakati amekuona Iringa, I think ulikuwa una perform na ali appreciate kabisa kipaji chako. Mlipeana appointment kwamba mwisho wa siku utakuja Dar es Salaam ufanye kazi. Ilikuwaje? Labda ulikuwa unawasiliana na Whozu akawa anakupotezea, ilikuwa kuwaje mpaka ukashindwa kufanya kazi na Too Much Money?
Kuhusu kazi na Whozu nadhani ni swala la muda tu na promise yake bado ipo kwa sababu hakusema tutatoa lini, kesho au mwaka huu, lakini alisema tu Lorn lazima nitamsaidia, lazima nitafanya naye ngoma, nitafanya naye collab. Yeah, alisema hivyo. Kwa hiyo nishawahi kuja na uzuri alinipokea vizuri na ni family na huwa tunaongea, na kuna nyimbo ambazo niwaga nikifanya naona kabisa hii inamfaa bro Whozu namtumia, lakini bado sijawahi kupata majibu. Inawezekana bado Sijamfiti kwenye aina ya muziki ambao anautaka, lakini collab ya mimi na Whozu watu waitegemea, hiyo ipo tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini pia mnawasiliana fresh na nini?
Yeah, tunawasiliana fresh, alinipeleka studio akanikutanisha na wasanii wenzangu wengine. Nakumbuka Whozu ndo mtu wa kwanza kunikutanisha tena Ibra. Whozu ndo mtu wa kwanza kunikutanisha na wasanii wengi tofauti tofauti, amenitambulisha kwao kwamba huyu ni Lorn, mpokeeni nini. Yeah, kwa hiyo ni bro ambaye siwezi kumsahau kwenye muziki wangu.
Umepata blessing nzuri sana. Umesema kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambaye pia ulifuatwa kutoka Iringa na kuletwa Dar es Salaam, na before there haulikuwa hujai kufika Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Ilikuwaje ile jamaa walikufuata, nani alikuwa hapa connection na walikuona vipi?
Yes, kazi zangu zilijieleza na sio kama nilikuwa sijawahi kufika kabisa, nilikuwa nakuja tu, nilikuwa sina pa kuishi, nilikuwa nakuja tu labda kufanya kazi fulani, kwa sababu nakumbuka video ya mwisho nimeshoot na tunalala, nimeshoot na Nicholas ambaye yupo huku. Kwa hiyo nilikuja, nilikuwa sina mtu, sina uwezo wa kukaa huku kuishi moja kwa moja kufanya movement zangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya majambo yangu narudi. Na kilichosababisha wanione nadhani ni kazi zangu nilizokuwa natoa, na ni wenyewe ni watu wanapenda mziki, wameamua kuinvest kwenye mziki, kwa hiyo muda wote wamekuwa wanatafuta vipaji. Yes, kwa hiyo katika jicho lao la kutafuta vipaji wakaniona mimi na tukaanza kuwasiliana, nadhani mpaka kabla sijasaini ni mwaka mmoja tunawasiliana tu, tunaongea, na wameanza kunisaidia mwaka mmoja before sijasaini, walikuwa wananisaidia vitu vingi sana, vitu vingi sana. Project yangu ya Rudi ambayo nilitoa wamenisaidia vitu vingi, walikuwa na sometimes wanani help mpaka kushoot, yani kwa sababu nilikuwa bado sina mtu yote ambaye ananisaidia, kwa hiyo wao ndo walikuwa wananisaidia. Kwa hiyo ni family yangu ambao najikuta na saini kwao na nimewazoea kwa sababu tumeshafanya vitu vingi kabla sijasaini, mpaka ikafikia hatua mimi nimeona nimesaini, nikaona nimeridhika nao, tunaweza kufanya kazi.
Sawa, wamekusign Dreamcash, si ndio?
Yeah.
Muda gani labda maybe na vitu gani ambavyo pia mmekubaliana, labda tunaona pia baadhi ya wasanii wanakuwa chini ya record label tofauti tofauti, labda let's say watu kama wakina Ibra tunaona wako Konde Gang. I think kuna vitu ambavyo pia wamewekewa, maybe tutakusaidia kwenye upande wa video, tutakusaidia kwenye upande wa promotion, tutakusaidia, tutakupa I mean, gari na vitu vingine vya kimuziki zaidi. Mkataba wako na Dreamcash ukoje?
Mkataba wangu siwezi kuongelea, lakini naweza nikawatoa mashabiki zangu wasiwasi. Lorn yupo sehemu salama na mkataba wangu mimi nimeusoma vizuri, na pia nilitafuta mwanasheria ambaye anaweza akahakikisha uko vizuri. Kwa hiyo au niumizi, yes, kwangu mimi kwa nafasi yangu mimi unanipa kile ambacho nakihitaji na kistahili, na wao unawapa ambacho wanakistahili wanakihitaji. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi mashabiki zangu, mkataba wangu mimi siwezi kusema upoje, lakini uko fresh. Kwa hiyo wenyewe waendelee kunisupport tu. Yeah, support yao ndio itafanya mimi nipate chochote kilichopo kwenye mkataba.
Okay, sawa. Una muda gani sasa hivi Dreamcash?
Na miezi kama 7 hivi, yes. Yeah, miezi kama 7 hivi. Yeah.
Na sasa hivi umerekodi ngoma ngapi?
Nimerekodi nyimbo nyingi, 50 zinafika, lakini labda nilizozitoa toka niko Dreamcash nadhani kuna La Moto na Wewe na hii Sinyorita, na kuna project moja tulitoa hapo kama tu unofficial na tuliwapa kama zawadi. Kwa hiyo project kama 4 hivi. Yes, na zote zina video kasoro moja ambayo haikuwa official. Na hii Sinyorita ndio inakuja na video yake very soon.
Okay.
Yeah.
Sawa, kabla tujaenda kwenye Sinyorita, moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa ni changamoto jina lako, unaitwa Lorn Music, lakini pia same time kuna msanii mwingine anaitwa Lord Music. Hii inakupa changamoto gani katika jina lako, katika career yako, katika brand yako?
Na changamoto ni kwamba mashabiki, hii mimi kwangu hainipi changamoto, lakini tunawapa changamoto mashabiki. Yes, kwa sababu wao ndo wanatusikiliza na wao ndo wanakuwa wana stream, wanaangalia, wanaandika. Na inawapa changamoto kwa mashabiki ambao hatujui wote, ndo inakuwa shida. Huyu sasa Lorn, huyu Lodi, kwa majina kama yanafanana inakuwa hivyo. Lakini nikifanya research ndogo ndogo ya kawaida, mimi ndo nilianza. Kwa hiyo nilipokuja kumsikia Rodi, inawezekana yeye pia alikuwa hanijui. Yes, kwa hiyo yeye pia alikuwa yuko willing kabisa kutumia jina lake, na mimi nikaja kukuta yeye na nyimbo yake imebust. Yeah, nikaona hivyo, nikakaa na management yangu tukashauriana, tukaona hatuna sababu ya kuchange chochote. Sisi tumeanza, lakini pia sisi tayari tushatengeneza mashabiki wetu, tayari tushatengeneza wigo wetu. Kwa hiyo tukibadilisha kuna vitu vingi sana tuta lose. Hayo majina mwisho wa siku yanafanana tu, lakini ni tofauti. Yes, kwa hiyo tutahakikisha tunafanya kazi kwa bidii watu waweze kututofautisha, kwa sababu watu kila siku wanavyotujua ndio wanatutofautisha. Wewe bro hapo umeshatujua, huwezi kutuchanganya tena. Lakini kwa mtu ambaye hatujui atatuchanganya. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi kwa bidii wote ili watu watufahamu, wasituchanganye. Yeah.
Maybe management yake iliwahi kukugusa kutokana na hii changamoto ya jina na nini, management naizungumzia ya Lord Music.
Haijawahi, lakini Lodi mwenyewe pia nishai kukutana naye, sikuona kama amereact kwamba labda kuna kitu chochote ambacho ni kibaya kati yake. Tuliishi vizuri, afu mimi mwenyewe sikutegemea. Yaani jina langu yeye mwenyewe analiita, mimi jina lake naliita. Kwa hiyo sisi tunajuana na jina letu tunaona kabisa lina utofauti. Mashabiki tu ndio wao wanapata ukakasi kwa sababu wenyewe ndio wanalisikia kwa mara ya kwanza, kwa hiyo lazima wachanganyikiwe. Kwa hiyo management yake haijawahi kunicheki wala management yangu mimi haikuona sababu yoyote ya kumcheki yeye kuhusu jina.
Unakutana na comment ya namna hii?
Yeah, comment nakutana nazo sometime mpaka nyimbo naweza nikatumiwa clip ya nyimbo ambayo sio yangu, ni ya Rodi, lakini inawezekana hata yeye pia hizo clip anakutana nazo. Yes, ni hivyo, changamoto hizo ndio hizo kwa sababu bado watu hawajatujua vizuri.
Okay. Sawa, una dream yoyote maybe kufanya ngoma na Lodi, kwa maana kwamba Loni Music featuring Lody Music?
Yes, kwa sababu Rodi ni msanii mzuri, na mimi ni shabiki wa muziki mzuri. Kwa hiyo muziki wangu mimi ili ufike mbali lazima kuna muda ni join na wasanii wenzangu ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo collab tuitegemee tu, muda wake sahihi ukifika tutafanya, na sio Rodi, tuna wasanii wengi tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri, new generation. Yeah.
Thanks sana kwa ile time yako mzee Roni, mimi nimefurahi sana kufika Dream Cash hapa.
Yeah, asante sana, karibu bana hapa. Kama unavyopaona wenyewe studio yetu nzuri sana, vifaa vyetu ni bora kwa msanii ambaye una kipaji, una uwezo. Tunakukaribisha sana Dream Cash hapa Sinza madukani. Fika uje utie unyama, magoma ya kutosha, unaweza kuja, maproducer wetu wapo, lakini pia tunaruhusu kufanya session na producer wako yote unayempenda hapa. Hii ni sehemu ya watu wenye vipaji, sehemu ya watu wote ambao wanajua kuimba. Bango lile pale, Dream Cash for life man.
Yeah, man. Ni studio nani?
Hii ni studio ya Dream Cash, na ni studio ya Dream Cash, na sidhani kama nina mamlaka ya kuongelea owner sijui nini, lakini uelewa tu ni Dream Cash. Ile pale ndio kitu kikubwa ambacho tunahitaji kukiweka mbele. Sijapewa ruhusa ya kusema nani ana own nani ana nani. Yes.
Yes, bana, hii ni new talent mpya ambayo pia sasa hivi unatakiwa uitazame sana. By the way, jamaa na ngoma yake mpya inaitwa Sinyorita, moja kati ya ngoma ambazo pia ni kali sana, trust me. Bana, ukienda YouTube pale ukiandika Lon Music Sinyorita, ngoma inakuja. Mimi naitwa Roger, asante sana kwa ambaye pia umefuatilia vizuri sana mazungumzo yangu na mshikaji wangu Loni, lakini pia shout out sana tuziende kwa mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Mimi naitwa Roger Mastori, nifuate kwenye Instagram pale naitwa Roger Mastori. Instagram Loni,
Loni_music, Loni_music, yeah.
mfuate mshikaji wetu. Salute sana. Bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.